Dotto Magari ni influencer wetu. Ni influencer wetu na ni mdau wetu pia, ni kama ndugu yetu.
Bwana sawa, mambo ni mazuri. Hii ni mwendelezo wa kipindi chako bomba kabisa cha Lifestyle, ni Tbr24 Media na mambo yako vizuri. Lengo zima ni kwenda mtaani na kuzungumza na baadhi ya wadau kuhusiana na biashara moja mbili tatu ambazo wanajihusisha nazo, lakini leo pia tumetia kambi hapa kwenye duka hili, lakini mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, nataka nizungumze na mtu ambaye anahusika na hapa dukani kwa maana kuuza bidhaa ambazo zinapatikana hapa. Jina langu ni Jerwin Jackson, nyuma kamera ni mwanangu sana J7. Bana, mambo yako vizuri?
Poa bro, mambo anasemaje?
Safi kabisa, harakati
Alhamdulillah, kama kawaida.
Safi kabisa. Bwana sawa, watu wanatamani kufahamu Chura Fashion of course ni nani kwanza?
Chura Fashion ni brand ambayo inadili na kuuza nguo za rika zote, kuanzia watoto wa mwaka mmoja mpaka watu wazima, na wanadili na nguo za hadhi zote, za mtaani, za vijana, za wadada, za wamama. Kwa ukija hapa Chura Fashion kila kitu unapata kuhusu mavazi.
Bana sawa, naona mavazi yapo sana yenye quality kubwa pia. Tungetamani utufahamishe pia wazo la kufanya hii biashara pengine kwako wewe ilianza anzaje au kuna mtu alikusanua?
Huu ni mchongo wa mjomba wangu. Kwa hiyo nilikuja hapa, aliniambia njoo nisupport, kwa hiyo nikaja hapa kwa namsupport, tunapiga naye kazi nini. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa tunataka tufahamu pengine ni duka ambalo linajihusisha na nguo za jinsia zote mbili. Tunatamani tufahamu pia mwitikio wa watu mpaka sasa, mambo yakoje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kidogo watu wanatukubali, wanaelewa nini tunafanya, na wakija hapa wanaamini wamekuja sehemu salama, na kweli tunatekeleza. Wakifika hapa wamekuja sehemu salama, wanapata vitu vizuri, vitu vikali kwa bei ya kawaida.
Okay.
Ndio.
Tunataka tufahamu pia kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na bidhaa zako. Pengine tunazungumzia kwa sasa ni tunasema tupo kwenye kizazi cha Gen Z, pengine ni bidhaa gani ama ni nguo gani ambazo kwa sasa zinatembea sana?
Sasa hivi vijana wanapenda kupendeza sana. Kwa hiyo tunawazingatia sana vijana, kodi zao. Wenyewe wanasema nini? Chino.
Okay.
Wanapenda kodi kama za kina Chino Wanaman nini. Kwa hiyo tunawaletea vijana, ndo wakati wao wanapenda kupendeza sasa hivi vijana. Kwa hiyo tunawaletea vitu vyao vile wanavyopenda, suruali pana. Mara fashion inaenda inapinduka. Walikuwa wanapenda modo, siku hizi wamerudi nyuma walipotoka wazee, wanapenda pana. Kwa hiyo tunawaletea suruali pana nini, wakivaa wanapendeza.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunatamani pia tufahamu kwamba najua ushindani ni mkubwa sana, maduka ni mengi hapa Tabora. Sasa nataka utusanue pia kitu gani ambacho mteja akija kwako kitakuwa special kwake yeye, lakini pia ni kitu special kwako pia ambacho hawezi kukipata kwenye duka jingine.
Yaani uspecial nilionao mimi kunitofautisha na maduka mengine.
Okay.
Customer service, tunajitahidi customer service nzuri, tunajitahidi kuweka bei nzuri ambayo mteja ataridhika, ili nitofautishe mimi na maduka mengine na ushindani. Pia nitajitahidi kumletea mteja kitu kizuri ili kunitofautisha mimi na maduka mengine katika ushindani. Sababu Tabora inakuwa, maduka yanakuwa ni mengi sasa. Kwa hiyo unatakiwa uwe tofauti ili uweze kumshawishi mtu kwa nini aje kwako. Yeah.
Sawa, tunatamani tufahamu pia kwa sababu penye changamoto panakuwa na faida pia. Kwanza tuanze na faida. Mpaka sasa toka uanze kufanya hii kazi, kitu gani ambacho umekipata kutokana na hii kazi ambayo unaifanya kikubwa zaidi?
Kikubwa zaidi kama hivyo kuongeza wateja, ndo maana kuwa na wateja ndo faida kubwa. Kuongezeka wateja kwa siku zinavyoenda, unavyotengeneza uaminifu kwa wateja, mwenzake naye anamwambia mwenzake, ndo faida kubwa tunayoipata.
Okay, sawa.
Pale ambapo panatokea bei za bidhaa aidha zimepanda, mwitikio wa wateja wako, yani unatumia njia gani kuwashawishi wateja wako ili wakuelewe?
Inakuwa ni ngumu sana yani kumwelewesha kuwa hii bidhaa imepanda, wakati zamani alikuwa ananunua bei ya chini, sasa hivi akute kuwa imepanda. Inatumia muda sana kumwelewesha. Lakini kwa mara ya kwanza unaweza ukaongeza kidogo, kwa mfano unaweza kumwambia bwana, hii nilikuwa nakuuzia 20, ila sasa hivi imepanda nauza 25. Kwa kuwa ulikuwa hujui, lipia 22, ila next time ukija utalipia 25. Labda utumie njia hiyo, anaweza akakuelewa, ila sio umforce kutoka kwenye 20 kwa siku hiyo ya kwanza umpandishe mpaka 25, inakuwa ni ngumu sana. Ndio.
Okay, sawa. Tuzungumzie na challenge nyingine ambazo pengine ulishawahi kukumbana nazo pale mwanzoni wakati unaanza mpaka sasa, challenge ambazo umekutana nazo kwenye hii shughuli.
Challenge ni nyingi, siwezi kuzieleza zote.
Okay.
Yeah.
Hata kwa uchache wake.
Kwa mfano mwanzo, kwa mfano mzunguruko unapokuwa chini, changamoto za hapa na pale. Sana sana mzunguruko unapoanza mzunguruko unakuwa chini, kwa hizo ndo changamoto kubwa sana.
Pengine kuna atipunguzo ambayo pengine mteja akija unaweza ukamrahisishia kazi.
Yes, punguzo uhakika. Kwa mfano mteja anapochukua vitu zaidi ya vitatu lazima punguzo liwepo na unamfanyia punguzo ya ili aweze naye kuridhia, ili aweze kurudi tena. Ya. Mteja anapochukua vitu vingi, ukikomaa bei ile ile unamkatisha tamaa. Ukichukua vitu vingi lazima kuwe kuna punguzo ili aweze kurudi tena, au anapokuwa mdau wako wa mara kwa mara wa kila siku lazima punguzo liwepo.
Okay.
Yeah.
Kupata kazi alafu kama anaogopa kufanya kazi, yani anachagua kazi ya kufanya.
Yaani kujikwamua kutoka kwenye huna kitu mpaka kujitafuta, hutakiwi tu kuwa mwoga. Kuna watu ana mtaji lakini anaogopa. Hutaki kuogopa. Kujaribu ndo kitu kikubwa sana. Yaani kujaribu si sawa na hakuna. Kwa kujaribu na haitaki kukata tamaa. Kila kitu kinawezekana na kila kitu kinaanzia chini. Hakuna kitu kilichoshuka ghafla. Kabisa.
Kwa wasi vijana wasichague kazi, kama una kianzio anzia hapo hapo bila kujali.
Anza chochote unachotaka kufanya. Wewe anza na hatua ndogo, usijidharau. Kwa upande wa mabalozi ni kitu kizuri, lakini inatakiwa upate watu waaminifu. Ukiwa unapata watu waaminifu na usimamizi unatakiwa uwe mzuri. Kwa sisi bado tunajifikiria kwanza. Yeah. Dotto Magari ni influencer wetu. Ni influencer wetu na ni mdau wetu pia, ni kama ndugu yetu, akifika Tabora lazima aje kutusalimia. Kwa hiyo Dotto Magari yule pale ni mdau wetu tuseme. Yeah, anatusupport sana. Yeah. Sana.
Bana sawa, una tupe kodi ambazo unapatikana mitandao ya kijamii, watu wanakupataje? Kwa sababu watu wanahitaji bidhaa kama hizi hapo.
Kwa sisi kwa mitandaoni tunapatikana Instagram, tunapatikana chura_fashion. TikTok tunapatikana chura_fashion. Yeah, mitandao yote tunapatikana kwa jina hilo hilo moja.
Okay.
Yeah. Na location tupo Tabora nyuma ya benki ya NMB.
Okay.
Yaani ukifika tu hapo unatukuta. Yeah.
Sawa. Kama kuna mshikaji pengine anatamani apitie kwako afu ndo aje hapo, na wewe pia unapatikanaje?
Mimi kwa mtandaoni napatikana kwa Hassan Dimi, Hassan_Dimi, mitandao yote.
Okay.
Yeah.
Mambo yanakuwa fresh.
Mambo yanakuwa fresh.
Bana sawa, tunashukuru sana. Una kingine cha kuongea pia na yule ambaye anatutazama hivi sasa?
Mimi tu kubwa zaidi ni wakaribishe kwa wadau wetu wote ambao wanapenda kupendeza. Ukitaka kupata kodi kali, fika Chura Fashion. Hapo unakutana na kodi za rika zote, kodi za aina zote, unavaa unapendeza. Karibuni sana.
Bana, shukrani sana na kazi njema pia.
Shukran sana bro.
Na pamoja sana. Bana sawa, ndivyo tunavyomaliza hivyo kipindi chetu kabisa cha Lifestyle. Tumezungumza mengi na mtu ambaye anahusika kwenye hili duka kubwa sana la nguo za jinsia zote ni Chura Fashion. Tumeongea naye, ametupa madini ya kutosha, lakini pia amekaribisha kama unahitaji kupata kodi kali basi Fika hapa Chura Fashion, mambo ni mazuri sana. Hii ni Tbr24 Media, ni mwendelezo wa kipindi bomba kabisa cha lifestyle. Nyuma ya kamera alikuwepo mwanangu J7, jina langu ni Jeruini Jackson. Mpaka wakati mwingine, bye kwa sasa.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirt na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.